Na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yule yule.
Fungu la 6.
Endelea, endelea, endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi katika wote.
Ndio. Haya. Kuna mambo matatu hapo ya kuzingatia ambayo moja tutaendelea nalo, mawili tutayaacha. Jambo la kwanza ambalo tutalizingatia hapo, pana tofauti ya karama, ila Roho ni yule yule. Pana tofauti ya huduma, lakini Bwana yule. Tena pana tofauti ya nini? Ya kutenda kazi, na Mungu ni yule. Sasa tutaachana na habari ya Mungu, tutaachana na habari ya Bwana, nataka tuende na habari ya Roho, maana tunajifunza karama. Karama nyingi, Roho ni huyo huyo. Shuka hapo, soma fungu la 10 hapo. 10 tuone.
Fungu la 10 neno la Bwana linasema, na mwingine matendo ya miujiza.
Soma anzia 8.
Fungu la 8 neno la Bwana linasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndio. Yule. Soma 7. Soma 7. Kuna kitu nakitafuta.
7 neno la Bwana linasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Haya. Ukipata muda sasa, hiyo sura ya 12 kuna mafungu hapo yanaelezea vitu vingi, lakini moja ya vitu ambavyo vinazungumziwa katika sura ya 12 ni habari ya karama ambazo anazitoa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unabii haiji kwa namna yoyote ile isipokuwa inakuja baada ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Na kwa maana nyingine tunamaanisha Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu katika nafsi ya tatu anakupatia zawadi, kama yule mzungumzaji wa kwanza aliyejibu swali kwamba karama nini, akasema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu anampatia mtu zawadi ya roho ya hiyo inaitwa kitu ya unabii ndani yake. Na kwa nini ampatie? Ni kwa sababu ya kazi yake. Kwa hiyo kwa namna yote tunaweza kusema unabii au nabii hii ni karama ambayo inaletwa na Mungu peke yake na sio mtu wa aina nyingine yoyote. Sasa hapo tutajibu swali la unabii na nabii. Yoeli 2:28-29. Yoeli 2:28-29. Tujue karama ya unabii. Kuna msingi nataka tuujenge hapo, alafu ndo tutatembea vizuri kwa habari ya karama ya unabii. Yoeli sura ya 2 aya 28 hadi 29. Umeenda yaliyomo? Au kuna wengine atakwambia pastor, mimi yaliyomo yalishang'okaga ye karatasi yaliyomo, nataka kufungua peji moja moja. Umefika eh? Na wote mmefika? Haya, twende.
Yoeli 2 fungu la 28 neno la Bwana linasema, hata itakuwa
Hata itakuwa
baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Mungu atamimina roho yake, yule Roho Mtakatifu, juu ya wote wenye mwili.
Na wana wenu
Na wana wenu
waume kwa wake
waume kwa wake
watatabiri,
watatabiri,
wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Basi nilikuwa nakitafuta kwamba atamwaga roho wake. Ina maana roho wake atakapomwagwa kwa watu, baadhi yao wa kiume na wa kike watafanya utabiri.
Yaani watakuwa manabii kati ya watu wengine. Matendo 2:17 hadi 18 naye anazungumzia habari ya nabii. Kimbia pale kwenye Matendo 2:17 18.
Matendo 2:17 neno la Bwana linasema, Itakuwa siku za mwisho,
Nasemaje? Itakuwa siku za mwisho, anasema Mungu,
asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu watatoa ndoto, wataota ndoto.
Asante. Amerudia kile kilichoandikwa kwenye Yoeli vile vile kwa Agano Jipya ya kwamba siku za mwisho Bwana atamwaga roho kati ya watu wake, na hao watatokea watakaofanya utabiri, wote watoto wa kiume na wale wana wa kike watafanya unini? Unabii. Sasa unabii una vitu vingi, lakini jambo la kuzingatia ni hili. Moja, unabii unaletwa kwa muujiza wa Mungu peke yake kwa watu wake. Nikimaanisha unabii ni uwezo kutoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, wasio katika vitu, wasio kwa mtu, kwa Mungu pekee yake. Hakuna anaweza kumwambukiza mwenzake kuwa nabii, ila Mungu anaamua nani awe nabii kwa kusudi lake. Na jambo la pili, kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unabii ni uwezo wa Mungu anaoleta, sio kuleta kwa namna nyingine, ila ni kuletea kwako kupitia Roho nani? Mtakatifu. Alafu sio jitihada za mwanadamu au uwezo au mwanadamu yeyote. Kwa hiyo mambo makubwa mawili ya kuzingatia, uwezo. Kwa hiyo na unabii ni uwezo kutoka kwa Mungu na kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inazungumzia unabii katika upana sana. Na katika mkutano huu hatuwezi kuzungumza katika upana wote na kumaliza ya kwamba unabii umekuwaje, lakini nataka tujifunze kitu kidogo tu ambacho kitatusaidia wewe kama mwanafunzi wa Kristo kuelewa kwamba huu unabii ni kweli unatokana na Roho wa Mungu au ni roho mwingine. Maana hata hivyo yeye amesema zijaribuni hizo mjue kwamba zinatokana nani? Na mimi. Maana sio kila mtu anayekuja na kusema mimi nina utabiri ni kweli ana utabiri kutoka kwa nani. Leo ya nabii nasema, ana Biblia pia nasema ya kwamba kuna wakati hata shetani anaonekana kuwa kama malaika wa nini? Wa nuru. Lakini kikweli sio malaika wa nini? Wa nuru, ni giza. Na shetani jinsi alivyo ana kanuni mbili. Mimi sijui kama ndio uelewa wangu au ndio na uelewa wenu watu. Shetani ana kawaida mbili. Anakushusha viwango vinavyotakiwa. Akishindwa anakuongezea zaidi ya kiwango kinachotakiwa. Unaenda extra zaidi. Kuna watu wanaenda kufanya mambo ambayo ni zaidi ya ile kawaida ya kibinadamu. Na kama hauna uwezo wa kupima vizuri na kujaribu hizo roho, ni changamoto. Maana tumeshuhudia watu wakiibuka na kusema mimi ni nabii, lakini vituko wanaovifanya utashangaa. Mimi na wewe sio wageni, tunatembelea hizi social medias, tunaangalia mambo yanayoendelea. Kuna manabii wanawalisha watu nyasi, si ni kweli? Anawaambia nimeshushiwa, nimeteremshiwa, nimeambiwa kwamba kuna chakula pale nje, nendeni mkale. Halafu kanisa zima linakimbia kula nini? Nyasi kama ng'ombe. Kuna manabii wametokea hawaingii kanisani wakitembelea hizi tiles, wanakanyaga migongo ya watu, si ni kweli?
Mpaka kwenye madhabahu. Kuna manabii wametokea, wanaoga, wanakuja na yale maji, wanawaambia watu ya kwamba haya ni maji ya nini? Ya mbaraka, njoo uchukue. Kuna mwingine aliwanywesha watu, nadhani sijui ilikuwa ni jiki Nigeria, wakafa mpaka wengine nikasikia mpaka kuna maprofesa na madaktari nao wamekufa kwa sababu wamenyweshwa split. Sasa nashangaa huyu naye mpaka amekuwa dokta, lakini bado hajui kwamba hii ni split ya kusafishia nini vidonda, anaenda kunywa. Yaani kuna vituko vingi sana, vingi sana katika habari ya nini, ya unabii. Sasa lazima tuwe makini. Jambo la kwanza, Roho lazima awe ndiye anayepitisha hiyo kitu. Asante. Na uwe lazima uwe ni uwezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Sasa Mungu ni Mungu mwenye upendo. Anajua nyasi ni za ng'ombe na chakula ni cha nini? Cha mwanadamu. Hawezi kumtuma mtu akalishe watu ng'ombe kusema ni chakula. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Hawezi kulazimisha watu wanywe maji ambayo wewe umefanyaje? Umeoga. Hapana, Mungu wa namna hiyo. Huyo hatakuwa Mungu nayemfahamu mimi, labda Mungu wa watu wengine. Kwa hiyo lazima tujue karama ya unabii haipo kwa ajili ya manufaa ya mtu, ila ipo kwa ajili ya manufaa ya nani? Ya Mungu peke yake. Na manufaa ya Mungu peke yake tunayafahamu ni kwa ajili ya kazi yake, wengi wawe tayari kwa ajili ya uzima wa nini? Wa milele. Yupo nabii mmoja alikuja Tanga, anafahamika sana, akawa anawaambia watu waende wakachukue udongo na wengine wakakanyage nini? Mafuta. Na watu waliuana, watu wakafa. Lakini huyo huyo pamoja na taarifa kutolewa kwenye vyombo vya habari kwamba huyu watu wameenda wamekanyagana, kisha wanakanyaga mafuta na wao ukakanyagwa ukawa mafuta ukafa. Akatangaza mkutano mwingine sehemu nyingine, watu pia wakafanyaje? Wakajaa, wakakanyagana tena wakafa. Akatangaza sehemu nyingine na watu kufanyaje? Wakajaa. Wanadamu wana shida gani? Wanadamu wana shida gani? Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu. Maana hata hivyo Roho akiwa ndani yako atakufahamisha hii ni roho yangu, hii sio roho yangu. Kuna ustazi mmoja anaitwa Mazinde. Anasema, yani wewe Muislamu siku ukienda peponi alafu ukaulizwa nabii wa kwanza kumiliki hoteli usimtaje huyu, unaenda jehanamu. Mimi nafahamu manabii wote, hakuna hata nabii mmoja aliyekuja akajenga hoteli, hayupo hata huyo. Nabii nao wafahamu wote waliokuja walikuja kuteremsha aya za Muhammadi, aya za Allah, na Wakristo waliteremshiwa vitabu vya Biblia, lakini sio kujenga mahoteli. Hiyo ni ajenda nyingine. Maana nabii yuko kwa ajili ya manufaa ya nani? Ya Mungu. Niulize swali, hiyo hoteli ni kwa ajili ya Mungu? Ni kwa ajili ya Mungu eti jamani? Si ni kwa ajili ya matumbo yetu na faida zetu? Hasa nabii yuko kwa ajili ya kuwaelekeza watu kwa Mungu, sio kuwaleta watu waje kwake. Na hata wao sasa hivi wanajichanganya tu kwenye mitandao ya kijamii, wanajibishana wao kwa wao, kwa wao kwa wao. Lakini Mungu ana mpango wake. Sasa sikia hii. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, yule mwanadamu wa kwanza, na kushindwa kuwa na mawasiliano ya ana kwa ana, uso kwa uso. Maana leo nabii anasema Mungu alikuwa anakuja kila siku anaongea na Adam pamoja na Eva bustanini, wanazungumza. Baada ya mwanadamu kuanguka, maandiko yanasema kwamba wote wakapungukiwa na utukufu, Wakashindwa tena kumuona Mungu uso kwa uso. Isaya 59 fungu la pili anasema wanadamu walipoanguka dhambini wakapungukiwa na nini? Na utukufu. Mungu hakuwaacha wala Mungu hakukatisha mahusiano yake na huyu mwanadamu, ila Mungu aliandaa mpango mwingine wa namna atakavyozungumza na watu wake, na mpango huo aliouandaa ni kupitia manabii au nabii. Petro wa pili 1:21. Nadhani itakuwa fungu la mwisho leo, alafu kisha tutaendelea kuona hii karama ya unabii katika maagano yote, Agano la Kale na Agano Jipya ilikuwaje. Lakini Petro wa pili 1:21 anasemaje?
Petro wa pili 1 fungu la 21.
21.
Neno la Bwana linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Ndio. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nini? Ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu,
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho nini? Takatifu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuambia watu mimi ni Mungu na kuambia chukua haya mafuta yaombee, waambie watu waje wayachukue. Tena si waje wanunue. Waje wanunue. Mungu hawezi kuwa namna hiyo. Wale ambao watashindwa kununua hayo mafuta, si Mungu atakuwa na ubaguzi? Wale watakaoshindwa kuwa na pesa ya kununua huo udongo, si Mungu atakuwa ubaguzi? Hakuna Mungu ambaye ana roho ya kibinafsi na namna hiyo. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Kwa hivyo unabii ulikuja kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mwingine akasema, sasa wewe unawaambia watu waje wachukue udongo uliouombea. Kwa nini usiwaambie wachukue udongo wao waje nao, kila mtu na udongo? Kama ni kijiko kimoja mwambie chota kijiko kimoja cha udongo ndio unacho kanisani kwangu ni kuombea, alafu ninacho nyumbani. Kwa nini lazima uambie njoo uchukue wa kwangu nilionao? Kwa hiyo usiseme anunue chumvi dukani, si chumvi, anunue hiyo chumvi aje uiombee aende. Kwa nini wewe ndo waandae vitambaa uje uwauzie? Kwa nini hayo mafuta wewe ndio uje uyauze? Kwa nini uuze? Hakuna nabii ambaye anakuja kwa mapenzi ya kwake isipokuwa ni yule roho mwingine wa Ibilisi. Lakini wale ambao wanafanya kazi ya Mungu, ambao wanaichukulia hii kama karama na si kazi, hao watafanya kwa manufaa ya kazi yake. Kama ni kuomba, watawaombea watu pasipo malipo. Kama ni kuwabariki, watawabariki watu pasipo malipo. Maana wao wako kwa faida ya nani? Ya Mungu. Kumbuka homework tuliyopeana, kesho nitaanza nayo, lakini leo tumejifunza namna ya kutambua unabii. Ni karama inayotoka kwa Mungu. Sasa sikiliza. Kama hautakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, utashindwa. Maana hautaweza kufananisha na kutofautisha hii sio ya Roho Mtakatifu, hii ni ya Roho Mtakatifu. Na utakimbilia kote kote tu, huku na huku. Roho Mtakatifu amejaa tele, ni wewe kumuomba. Mwambie Mungu akupatie Roho Mtakatifu, maana huko tunako kwenda ni hatari. Mungu anasema nasi kupitia manabii, lakini yupi ni nabii wa kweli? Lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Lazima niwe na Roho Mtakatifu ndani yangu ili nimfahamu huyo nabii ni wa Mungu au sio wa Mungu. Bwana awabariki siku ya leo. Nachowasihi, muombe Mungu akusaidie kupitia uongozi wake utambue karama hii ya Mungu ya roho ya unabii, ili tusije tukadanganyika kama wengine wanavyodanganyika. Maana kila mtu anakuja na anavyoweza kuja yeye mwenyewe. Wangapi wanasema ninahitaji Mungu anisaidie?
Unabii umekuwa mwingi sana, lakini nataka Mungu anisaidie nitambue hii karama ili nisije nikajichanganya. Bwana awabariki sana.